Mengele kwa taarifa hiyo. Ujenzi wa shule mpya ya kisasa ya ghorofa yenye jumla ya vyumba vya madarasa 20 pamoja na matundu ya vyoo 45 katika kata ya Kitunda, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam unatarajiwa kukamilika mwezi ujao, huku wanafunzi 960 wa kidato cha kwanza wakitarajiwa kuingia na kuanza masomo katika jengo hilo. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo akizungumza baada ya kushuhudia mkataba wa pili uliofanywa kati ya mkandarasi, meya wa jiji la Dar es Salaam pamoja na mkurugenzi wa halmashauri hiyo, amesema kuchelewa kwa jengo hilo kukamilika kulitokana na mkandarasi wa awali kushindwa kutekeleza mkataba na baadaye kuvunjwa.
Hatutakuwa tuna undugu kwenye miradi hii. Miradi hii inatakiwa kuakisi mahitaji ya watu wetu. Mheshimiwa Rais alishasema tunapata fedha nyingi, fedha hizi tunazopata lazima iakisi maisha na matakwa ya watu wetu wa Ilala. Tusije tukakwamishwa nanyi wakandarasi kwa sababu ya uwezo wenu mdogo. Ukiona una uwezo mdogo ni vyema ukaacha.
Naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya watu wa Ukonga kumshukuru kidhati Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale tulipoahidi sekondari, pamoja sekondari ilijengwa, akasema sasa ni hadhi ya kuanza kujenga sekondari za magorofa. Leo tumekuja hapa, lipo gorofa kubwa ambalo kwa namna yoyote naamini ndiyo gorofa refu kuliko yote kwenye kata ya Kipunguni. Huyo ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Elihuruma Mabelya amesema katika kipindi kifupi zaidi ya mikataba 16 ya wakandarasi wasiotekeleza wajibu wao baada ya kusaini imevunjwa na kuendelea kutoa tahadhari kwa wakandarasi waliopewa miradi lakini wakashindwa kutimiza wajibu wao.
Na kwa kweli tumekuwa serious kuchukua hatua kwa wakandarasi ambao hawatimizi wajibu wao wa kimkataba. Takribani mikataba 6 mikubwa yenye thamani ya shilingi bilioni 4.4 tumeivunja baada ya wakandarasi hao kushindwa kutimiza wajibu wao wa kimkataba. Lakini tunayo mikataba mingine midogo midogo, ukijumlisha tuna mikataba takribani 10 ambayo tayari tumeshaondokana na wakandarasi hao. Tunafanya hivi kwa sababu ya kulinda thamani ya fedha, lakini matumizi mazuri ya fedha za serikali.
Leo tuna watoto 950. Fikiria kabla ya shule hii watoto wao walikuwa wanakwenda wapi? Na fedha Mheshimiwa Rais ameleta, nenda Amani pale ambayo ipo kata Ukonga, hakuna shule ya sekondari. Rais Samia alileta fedha zaidi ya madarasa 40, ilibidi tuyapeleke wapi? Kata ya Gongo la Mboto jirani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mgonjwa Karume Karume, mkazi wa Mbagala Kilungule jijini Dar es Salaam, aliyefanyiwa